Korea Kaskazini imerusha kombora linalosadikiwa kuwa la masafa marefu ICBM. Maafisa wa Japani na Korea Kusini wameripoti kombora hilo la masafa marefu lilipaa kwa zaidi ya saa moja kabla ya kutua karibu na maji ya Japani Jumatano asubuhi. Urushaji huo umekuja baada ya Pyongyang kutishia kulipiza kisasi dhidi ya kile ilichokisema ni uvamizi wa hivi karibuni wa ndege za kijasusi za Marekani katika eneo lake. Mapema wiki hii iliitisha kutungua ndege hizo. Washington imepuuzilia mbali shutuma hizo ikisema kuwa doria zake za kijeshi zinazingatia sheria za kimataifa. Wasiwasi wa usalama umeongezeka katika rasi hiyo mwaka huu baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio ya silaha mpya. Nchi hiyo pia iliongeza urushaji wa makombora mwaka 2022 ikiwa ni pamoja na yale yenye uwezo wa kufikia ardhi ya Marekani. Kwa kujibu, Marekani na Korea Kusini zimeongeza mazoezi yao ya kijeshi ya pamoja katika peninsula hiyo. Pyongyang imeendelea na urushaji wa makombora yake ikifanyia majaribio ya ICBM mpya mwezi Aprili. Kombora linalotajwa ni lenye nguvu zaidi hadi sasa. Pia ilijaribu kurusha satelaiti ya kijasusi mwezi Mei ambayo haikufaulu bado. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile kwa habari ambazo zinaendelea unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika page zetu zote zilizopo YouTube.